Tuanzie huko.
Tuanzie huko mwisho bwana. Tunaanza na kikosi cha Simba bwana, tuwatambue akina nani ambao wako uwanjani. Huko ndiko tunapoanzia kwenye kikosi cha mnyama anayetisha mwituni pengine kuliko cha Simba. Mchezaji tukikuita bwana, unakuja mbele hapa, mpatieni mpira wa waandishi wenzangu.
Kwa mpira kipita Moro United, moja magolikipa ambao anachungulia sana cross, anakaa sehemu nzuri, anaunasa kama nyani. Oh, Benjamin Haule.
Lubigisa imerudia Simba ye. Stefano Masika,
Mtu wa miguvu Stefani Mwasika akifanya kazi nzuri katika timu ya Yanga. Ni mmoja wa wachezaji ambao wana shughuli kubwa sana, lakini ametuhakikishia leo waamuzi wako salama. Michezo ya malegend.
Oscar Joshua,
Ni mara chache sana kuwapata mabeki ambao wanatumia nguvu kubwa sana upande wa kushoto. Huyo ni beki wa mfano. Hakuna beki ambaye ametokea upande wa kushoto anaweza kuwa na nguvu kama Oscar Joshua. Wengi wamekuwa masofti softi.
Athumani Idi Chuji,
Chuji Chujio, kiungo mpira, fundi, akili nyingi sana. Mmoja wa wachezaji ambao wamedumu kwa muda mrefu na wanakumbukwa kweli kweli kwa uwezo wake kusaidia timu ya taifa pia, Taifa Stars.
na ndio captain leo Omari Kapilima,
Black Star ya tambo leo, mmoja wa wachezaji ambao alifanya vizuri sana mwaka 98, mtoto wa Mtoni Mtongani, jezi namba 16.
Juma Saif Kijiko,
Dion anaitwa hivyo, Juma Seif Kijiko Dion. Unaweza kuona miguu miembamba, lakini angalia mpira unavyopakwa mafuta. Oh,
Kigi Makasi,
Ki Makasi pia anaweza kuwedo gula kushoto, gula dhahabu, na mpaka sasa huyu anaweza kucheza hata ligi kuu soka Tanzania bara.
mkali wa mipira iliyokufa huyo Kigi Makasi. Omega Seme,
Mwaka 2011 katika uwanja wa Mkapa alimtesa Brazil Bruno Costa, mechi ya kimataifa ya kirafiki dhidi ya Atletico. Kumbuka uwezo wake ni mkubwa sana.
Kudra Omari,
Utra mtoto wa Tegeta, Redi ya Morogoro mwaka 2000 mpaka 2003, ana uwezo mkubwa sana. Oh, Kudra Omari katuliza mpira.
Heri Morris,
Heri Morris, nyota huyo ambaye anakumbukwa kwa kufanya makubwa katika eneo la 18. Utulivu wake ni mkubwa sana, ana hisabati kama profesa wa hisabati.
Deo Lucas.
Mmoja wa wachezaji wa staarabu wa pole, akihudumu nafasi mbalimbali baada ya kumaliza mpira katika soka la ufukweni, akitupeleka hapo. Enzi zake alikuwa na shughuli kubwa sana, upande wa kushoto akiuburuza ama kulia.
Hao ni first 11 ambao wanaanza kikosi kinachoanza. Akiba katika benchi yuko Steven Marashi,
Sio tu karafuu yanukia Steve Marashi, golikipa ambaye ikataa kabisa majina ya AKA. Wakati wa AKA yeye anasema hapana, Steve Marashi, Marashi yanatosha peke yake.
Isa Kasanga,
Isa Kasanga, moja ya wachezaji ambao wana majukumu mengi katika nafasi ya ulinzi, sasa akiwa ni meneja wa timu ya Yanga Legend, akifanya kazi leo hapo, tusubirie.
Victor Bundala,
Victor Bundala, jezi namba 14, angalia anavyotazama mpira, anaupenda mpira na anampenda na shughuli ipo leo.
Balak Wanguja, Abdi Kasim Babi,
Ni Mei Mosi mwaka 2007 uwanja wa Taifa ulipozinduliwa. Huyu ndio mchezaji alifunga bao la kwanza katika uwanja wa Mkapa, shuti kali dakika ya 35 ya mchezo dhidi ya timu ya taifa Uganda the Cranes, lakini pia mchezaji wa kwanza kufunga bao kwa timu ya Azam katika michuano ya kimataifa.
Semi Kesi,
Sami Kesi, mzee huyu wa kumimina watu nje ya 18, ana maskara basi, kinasa hicho hapo kimemnasa.
Sakilojo Chambua,
Sekila wajitambua, kikosi cha Yanga bora cha muda wote miaka 93 ambayo kichukua Kagame alikuwepo. Sekilojo Chambua, majina na maana anachambua kweli kweli.
Edbil Jonas Lunyamila,
Huyu anaitwa Superstar, and this kid is famous. Mapema kabisa akiwa mdogo shuleni alisubiriwa na gari na basi kula mali asajiliwe. Kipindi kile tunaandaa mashindano ya Kagame ya CECAFA, kumradhi, tukiwa na timu mbili, moja wapo Victoria, alifanya makubwa sana.
Idi Moshi Shaban,
Mnyamwezi alifunga ndoa afu akaja Dar akawapiga Simba taratibu kabisa. Mnyamwezi katoka kwenye ndoa akaja kuwapiga Simba mechi kubwa. Mnyamwezi
Kenneth Mkapa,
huyo ni moja mabeki mwenye historia kubwa sana, White kutoka kusini, akifanya kazi kubwa sana katika upande wa kulia na kushoto. Mabeki mfano, umbo lake lilikuwa ni kubwa sana, ni beki wa mwanzoni mrefu kutoka upande wa pembeni.
Abubakari Mtiro,
Fundi wa mpira Bakari Mtiro, mmoja wa wachezaji wenye uwezo mkubwa sana, alisajiliwa Yanga akiwa anafanya vitu ambavyo watu wengi hawakutarajia, walimchukulia kawaida, wakampa heshima kubwa sana Mtiro.
Katika bench kocha yuko Mohamed Hussein Machinga.
Machinga na historia kubwa sana.
Huyu hapo bwana.
Machinga mwenyewe akiwa na historia ya kufunga bao za kutosha katika ligi kuu soka Tanzania bara, shughuli yake haijazimwa mpaka sasa.
Tumpe pasi, tumpe pasi. Machinga mwenyewe bwana. Yuko Isa Kasanga.